Jambo letu. Kwa hiyo maandalizi yanaenda vizuri sana. Tulishaanza kugawa vifaa vya kukimbilia kwa maana ya t-shirt na ile namba tunayoita bib number Mlimani City tangu tarehe 21 na bado tuko pale. Kwa hiyo kila siku asubuhi kuanzia saa 3 mpaka usiku saa 2 tuko pale.
Ndio.
Ehe, na mauzo yanaendelea vizuri mpaka sasa hivi tuko kwenye asilimia 70-80 hivi kufikisha ile target yetu. Sisi target yetu ni watu 2,000 na mbio yetu ni half marathon kwa maana ya kwamba tuna kilomita 21.1, that's the half marathon, na pia tuna hizi other fun run kwa maana ya kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 2. Ehe, na mbio yetu sasa kwa sababu iko ile weekend ndefu ya Pasaka, kwa hiyo tunafanya tu sio mbio, lakini pia ni one of the festive niseme za hii long weekend, kwa maana kwamba baada ya mbio sasa pale kuna after party, kuna michezo ya watoto, yani ni shughuli ya kifamilia.
Okay.
Ehe, wanafamilia wote wanakaribishwa, baba, mama, watoto, ndugu, jamaa, marafiki. Watoto kuna sehemu pale ya kucheza na pia pamoja na watoto wenye uhitaji maalum, kwa sababu pia tuna walimu kutoka shule waliojitolea kuangalia wale watoto wakati mzazi labda naye ana have a good time na watu wazima wenzake. Ehe, lakini kama vile tunavyojua kwamba mgeni wetu rasmi ambaye amekubali mwaliko wetu ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na watu wengi wanauliza kwa nini yeye, kwa nini yeye? Of course unasema kwa nini sio yeye? Lakini sisi sababu yetu kubwa ilikuwa kwamba tunapata sana wazazi kutoka upande ule, kutoka Zanzibar. Wengi huwa yani wanakuja huku, Yes, kufuata hizi huduma.
Wanavuka.
Sasa tukasema ili tuliangazia hili swala pia na kule, kwa sababu pia ni sehemu ambayo ni tunataka pia na sisi kwenda kuanza kutoa huduma kule za kuelewesha jamii au mradi wetu. Kwa hiyo tukasema tukimwalika kiongozi wa kaliba ya rais, ili jambo litaangaziwa kwa kikubwa Sio tu Zanzibar lakini hata hapa.
Kitaifa zaidi.
Hata sisi kama Lukiza Autism Foundation, ina maana credibility ya organization yetu pia inaonekana kwamba tunatambulika rasmi kazi tunazofanya, na pia serikali kwa upande huo inatusupport.
Yeah, na.